Katika YouTube channel yangu inayojulikana kwa jina la MBWILE J. Mimi ni mwanafunzi wako Jokshani Kennedy Mbwile kutokea katika Chuo Kikuu cha Uhasibu kinachopatikanika katika maeneo ya Kurasini. Katika siku hii ya leo najaribu na natamani kushare na wewe katika somo la namna gani unaweza ukapanga bei juu ya bidhaa zako ndani ya soko. Kwamba tunajua kabisa kwamba bei ni kitu ambacho ni cha msingi na lazima uweze kukipa kipaumbele juu ya namna gani bidhaa yako inaweza kutoka. Kwamba jambo la kwanza la kuweza kuzingatia ni kwamba lazima uweze kujua kwamba bei ya mpinzani wako yeye ndani ya bidhaa ambazo anakuwa anaziuza kwa wateja wake ipoje. Kwamba ni lazima pale ambapo unataka kupanga bei ya bidhaa yako kwamba unapokuwa sokoni lazima uhakikishe kwamba jirani yako yeye anauzaje. Kwa sababu unaweza ukajikuta unauza bei ambayo ni kubwa afu wenzako wanauza kwa bei ambayo ni ya chini, na wanajikuta wanapata mzunguko mkubwa sana wa wateja. Kwa sababu gani? Wanauza ni kwa bei ambayo ni ya chini, na wewe unajikuta kabisa kwamba unasimama unashindwa kusogea moja sehemu, unashindwa kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii hapo yote ni kutokana na wewe kutokujua bei ya nini ya mpinzani wako. Kwa maana yake jambo la msingi unapokuwa unaweka bei juu ya bidhaa fulani kwamba ni lazima uhakikishe kwamba unaweza kuzingatia bei ya mpinzani wako ndani ya soko. Jambo la pili pia ni lazima uweze kuzingatia gharama, kwamba bidhaa yako mpaka imefika pale sokoni kwamba ni gharama gani ambazo zimeweza kutumika. Kwa maana yake ukiweza kujua hilo swala itaweza kukusaidia wewe kwamba kuna gharama za usafirishaji, kuna gharama za kuwalipa wale ambao wanabeba mizigo, kwa kuna gharama mbalimbali ambazo unazijua kabisa kwamba zinagharamikia katika uuzaji wa zile bidhaa zako. Ukishajua hivyo itakuwa na uwepesi kwako wewe wa kuweza kuweka bei ambayo itaweza kukufanya kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake kukupa.